Asanteni ndugu zangu wa Tanzania, kwa jina naitwa Shedrack Yusuf Chaula. Asanteni ndugu zangu mawakili kadha wa kadha kwa kuweza kunitetea, na pia napendeni kuwashukuru Umoja wa Tanzania wote mliosimama vikali kuhakikisha mnanitetea. Asanteni sana.
Siku nne tangu kijana Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24 aliyechoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5.6 au kifungo cha miaka 2 jela, hatimaye michango ya wananchi imefanikiwa kumtoa katika gereza la Ruanda mkoa wa Mbeya lililopo hapa mkoani Mbeya. Shadrack aliyekamatwa kwa madai ya kuchoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan na kushtakiwa kwa kosa la kutoa taarifa za uongo alikwenda gerezani baada ya kushindwa kulipa faini hiyo. Akizungumza siku ya Jumatatu Julai 8, 2024 baada ya kutoka katika gereza ya Rwanda akiwa ameambatana na wakili wake Michael Mwangasa, kijana huyo ambaye ni msanii wa sanaa za uchoraji amewashukuru wa Tanzania kwa kuchanga fedha za kumtoa gerezani. Nikinukuu kile ambacho amekisema, amesema nawashukuru wa Tanzania kwa upendo wa kunichangia fedha na mawakili mlionichangia kuja kunitoa gerezani. Wote nawaombea kwa Mungu awabariki sana. Kwa upande wake, wakili aliyekuwa akishughulikia swala hilo Michael Mwangasa amesema wana nia ya kukata rufaa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya. Amesema hatujaridhika na hukumu iliyotolewa kwa sasa, tunaweka mambo sawa, hasa taratibu zote za kisheria kabla ya kwenda kukata rufaa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya. Kijana huyo alipofikisha mahakamani akisomewa shtaka la kutoa na kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa kijamii wa TikTok, kosa ambalo ni kinyume cha sheria ya makosa ya mtandao kifungu cha 16. Hukumu hiyo iliyotolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya Rungwe mkoa wa Mbeya Shamla Shehangilo baada ya mashtaka huyo mkazi wa kijiji cha Ntokela wilayani humo kukiri kosa hilo. Baada ya kukiri kosa hilo, hakimu Shehangilo alimtia hatiani kwa kosa hilo na kumhukumu kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kwenda jela miaka 2. Awali mwendesha mashtaka wa serikali Rosemary Mgenyije aliyekuwa akisaidiana na wakili Veronica Mtafya alidai Juni 22, 2024 eneo la Ntokela lililopo kata ya Ndato wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mshtakiwa alitenda kosa hilo kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa TikTok akiwa ameshika picha inayomuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan na kusema maneno yafuatayo: kwa kuwa umeshindwa kutetea taifa lako lisiathirike na ushoga, hii video inakuhusu wewe na si mtu mwingine, wakati ukijua taarifa hizo ni za uongo na upotoshaji kwa jamii. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo alinukuliwa wakili Veronica akiwa anazungumza hayo maneno ambayo alikuwa ameyazungumza huyo kijana. Sasa mambo yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na wale watu ambao walikuwa wanaendelea kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kulikuwa na mvutano mkali, mawakili baadhi wakiwa wanasema kwamba hili kosa ambalo ametenda kijana huyo sio kosa ambalo linaweza kumfanya aweze kushtakiwa, lakini mvutano ulikuwa ni mkubwa kwelikweli, ambako wakili wengine walikuwa wanaidai kwamba hajafanya kosa, lakini serikali inadai amefanya kosa. Kwa nini ameamua kufanya kitu kama hicho? Sasa wakili wa kujitegemea Philip Mwakilima yeye alizungumzia kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kusema kwamba nikinukuu kile ambacho alikuwa amekisema, anasema je, hiyo picha iliyochomwa ilipigwa na mpiga picha wa serikali? Atoke hadharani kueleza umma athari yake kwa jamii na taifa. Nia ya huyo mchomaji ilikuwa na athari gani? Na nani anayeweza kuonyesha kifungu cha sheria kuwa kuchoma picha ni kosa? Kama picha ni ya kuchora imefanana sura ya rais, kwani inaonyesha uhalisia wa kuwa ni yeye? Hapo hakuna kinachoweza kuendelea na kubainika kwamba hicho ambacho amekifanya ni kosa. Ikumbuke kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera alizungumzia kuhusiana na hilo tukio ambalo mara baada ya kuweza kuiona hii video ya huyo kijana ambayo inaonyesha akiwa anachoma picha ya rais. Sasa nikinukuu kile ambacho alikuwa amekizungumza mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, alisema nimeona video ikionyesha mwananchi mmoja wilayani Rungwe akimkashifu Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mkuu wa mkoa sijaridhishwa na jambo hilo, kwanza si utamaduni wa wanambeya kukashifu viongozi wetu wa kitaifa. Tuwaache wafanye kazi za Kuhudumia ili watuletee mabadiliko makubwa kwenye jamii yetu. Jambo la pili, namweleza kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga kuhakikisha anamsaka kijana huyo ambaye ametoa maneno ya kashfa kwa viongozi wetu wa nchi, hasa Rais Samia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Juma Zuberi Homera ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mbeya mara baada ya kuona hiyo taarifa ambayo imekuwa ikiendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wakili Michael Lugina ambaye yeye aliendelea pia kulifuatilia hii na taratibu za kijana huyo kupelekwa mahakamani mara baada ya siku hiyo kuonekana kwamba ameshasomewa mashtaka. Yeye kipindi hicho aliweza kunukuliwa moja kati ya maneno ambayo alisema kijana alikamatwa baada ya agizo la mkuu wa mkoa, hasa kutokana na kile kilichodhania video yake iliyosambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Akasema sisi tunaona kijana yule huenda asipate msaada wa kisheria, ndio maana tumeamua kumsaidia. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameyazungumza wakili Michael Lugina mara baada ya kuonekana kwamba kijana yule alikuwa hana msaada wowote. Kwa hiyo wao kama mawakili wakaamua waweze kumsaidia. Sasa kulingana na sheria, mkuu wa mkoa ana haki ya kuagiza mtu akamatwe pale anapoona anahatarisha usalama, lakini mtuhumiwa hapaswi kushikiliwa zaidi ya masaa 24 bila kufikishwa mahakamani. Nikinukuu hapa kile ambacho alikuwa anaendelea kuzungumza mwanasheria huyu alisema, tunaendelea kufuatilia utaratibu wa kuwapeleka mahakamani. Kama hawatampeleka sisi tunakwenda kuwashtaki polisi na mkuu wa mkoa kumlipa huyo kijana fidia. Kwa hiyo hayo ni yale yaliyojiri mara baada ya kuonekana kwamba wakili Michael alikuwa akiendelea kutaka huyo kijana aweze kuachiliwa huru, ikiwa sasa mpaka kufikia siku ya jana zilikuwa zimefika siku 4 kijana huyo ambaye alikuwa anaendelea kufanya utaratibu wa kuweza kuhakikisha basi anaweza kuwekewa dhamana ama kutolewa gerezani. Sasa ikumbuke kwamba wakili Peter Kibatala ambaye yeye aliandika kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X alisema kwamba lengo ni Chaula atoke. Tunaamini kufikia mida ya mchana ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa itakuwa amefanikisha, lakini siku ya Ijumaa hawakuweza kufanikiwa huyo kijana kuweza kutoka. Lakini pia siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya jana ya mwezi huu wa 7 aliweza kufanikiwa kutoka na baadaye ameendelea na mambo yake kama kawaida. Kwa hiyo yupo sasa nje na taratibu zingine pia zimekuwa zikiendelea, ambapo wakili mbalimbali wamekuwa wakiendelea kuhakikisha basi wanaweka mambo sawa. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Wakili, kwa mazingira hayo ambayo umeeleza na kwa kurejea ile klipu na maelezo ya polisi, unaweza ukasema ni makosa gani yataangukia kwa huyo kijana?
Itategemeana na upelelezi, lakini kama yamekusudia kushusha heshima ya rais, kumdhalilisha rais, na lengo kubwa ni kutaka watu wasimuheshimu, na kutomheshimu manake nchi isitawalike, hiyo inaenda kwenye uhaini. Lakini kama ni uchochezi wa kawaida, analenga tu kutengeneza chuki isiyo na madhara makubwa kwa kiwango, kulingana na ushahidi na upelelezi utakaofanyika, inashuka kwenye uchochezi, kosa la uchochezi ambao adhabu yake ni miezi 60.
Tumefanikiwa sasa, kama ambavyo wananchi wamejitolea kumchangia, faini imelipwa shilingi milioni 5, na leo tulikuwepo wilayani na Rungwe kwa maana ya mahakama ya wilaya ya Rungwe ambako tumekamilisha taratibu zote za kisheria kwa ajili ya kulipa faini hiyo, na hatimaye tumekuja hapa gerezani mkoani Mbeya, hapa Ruanda ambako ndiko alikokuwa amefungwa huyu Shadrack. Tumefanikiwa pia kufanya taratibu na tumekamilisha taratibu, sasa ametoka, yupo huru kama ambavyo mnamuona, tupo naye. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, tuwashukuru Watanzania kwa michango, kwa upendo na ushirikiano. Lakini pamoja na hili, rufaa yake bado itaendelea kwa sababu kuna michakato ambayo tuliona haikukaa sawa, nataka kuweka rekodi sawa sawa. Kwa hiyo kuna swala la kukata rufaa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya litaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.